Nafikiri China anamwelekea Marekani, anamlenga yeye, na nafikiri suala liliyopo hapa ni suala baina ya Uchina na Marekani kuhusu Taiwan. Wachina wenyewe wanasema yao, wanasema wataipata tu. Mafahamu sasa hivi moja katika hizo ni kuwaonyesha, kuionyesha dunia, lakini hasa wao wa Marekani na watu wengine wa magharibi kwamba uwezo tunao wa kuingilia. Kiasi miezi miwili mitatu hivi Wachina waliokuwa wanaonyesha nani misuli yao ya kijeshi.
Mjini Beijing hazikuonyeshwa silaha tu nzito za kijeshi, Bwana Salim Mzee, lakini kulikuwa na onyesho jingine inaonekana, mshikamano kati ya viongozi wa China, Korea Kaskazini na Urusi, na hawa wanazingatiwa kwa watawala wa mataifa hasimu kwa Marekani. Unaweza kusema huu ulikuwa ni mwendelezo wa kuonyesha kile kinachotajwa kuwa jitihada za mataifa haya matatu kusambaratisha mfumo wa ulimwengu unaotawaliwa na Washington.
Mkusanyiko au kikundi hiki cha watu watatu kinaonyesha kwamba ndio wao walioanza, na wao wamesema bwana, wakati umefika dunia isielekee magharibi. Miaka yote kazi yao walikuwa wao wanaelekea magharibi, na bila shaka hakuna kabisa kilichopatikana kwa manufaa yao. Sasa wanasema bwana, kwa hivyo sasa hivi wanaelekea upande wao wenyewe na wanaalika wengine wote wanaotaka uhuru wawe pamoja nao.
Kabla ya kufanyika onyesho hii leo, Rais Donald Trump wa Marekani alichapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa Truth Social katika kile kilichotafsiriwa kuwa ni kama kijembe, akimwambia Rais Xi Jinping wa China amfikishie salamu nyingi kwa Rais Putin na Kim wanapokutana, kile alichosema kupanga njama dhidi ya Marekani. Hii inadhihirisha kuwa Washington ilikuwa inashughulishwa na mkusanyiko wa Beijing. Bwana Mzee,
Wana mashaka makubwa sana. Nchi za magharibi hawapendi kuona nchi nyingine kwamba zina ubavu wa kijeshi. Hazipendi kabisa. Si maslahi ya nchi za magharibi zozote akiwemo Marekani kuachilia nchi nyingine iwe na nguvu kuliko wao. Sasa lakini maendeleo yamekuja kwamba wamepitwa na wakati. China inajiendeleza wenyewe, inafanya nani research zake wenyewe, inaunda nani silaha zake wenyewe, haihitaji, ina uchumi wa kutosha mkubwa kweli kweli. Kwa hivyo haihitaji Marekani iwasaidie au inyanyue au inue. Hayo ilikuwa milango ya 70 mpaka 80. Sasa ule wakati umekwisha. Kwa hivyo bila shaka lazima wanao wasiwasi, wanahisi hasa mambo ya maendeleo ya Kichina kuhusu satellite. Haya ndio kabisa yanawaudhi.
nafasi ya nchi nyingine za magharibi hasa za Ulaya unadhani iko wapi? Na hasa ukizingatia kwa miezi ya hivi karibuni nchi za Ulaya zinahisi kama zinatengwa na Marekani, wakati huo huo zinatilia mashaka kutanuka kwa nguvu za kijeshi za China.
Mimi nadhani kwamba nchi za magharibi zinajitenga katika ugomvi huu kwa sababu wao wenyewe wana mashaka. Sio wana mashaka na Marekani, lakini wana mashaka na serikali iliyopo sasa Marekani, kwa sababu hawawezi kuitabiri. Wao wanahisi serikali hii ya huyu Trump haina msimamo, kila muda inabadilisha misimamo. Wao wa nchi za magharibi zina uhakika kwamba si dhamira yoyote ya China kuitisha nchi za magharibi, si dhamira zao kabisa, na wanajua Wachina watafanya. Wachina wenyewe wanazitegemea nchi za magharibi kibiashara.